Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete atafuatiwa na Mheshimiwa Anton Peter Mavunde. Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kutoa mchango wangu. Naomba nimshukuru Mungu, hatimaye nitoe shukrani na pongezi kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya kwa taifa letu hili. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuwatua akina mama au wanawake ndoo kichwani, na dhamira hii inadhihirishwa na bajeti baina ya 2022 2023 na 2023 2024. Bajeti ya 2023 2024 ni bilioni 756.205, wakati bajeti iliyopita ni shilingi bilioni 709.326, na ndio maana hii inadhihirisha hilo. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anahitaji dunia iendelee kuwepo. Bila kuwa na maji hakuna viumbe, na kama hakuna viumbe, nani ataishi katika hiyo dunia? Hakuna kitu. Na kwa muktadha huo ndio maana kwa kutaka Watanzania na ulimwengu kwa ujumla uendelee kuwepo, kuna ile sheria ambayo tumeipitisha hapa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mita 60 kutoka vyanzo vya maji, wasilime na wasifanye shughuli zozote za kibinadamu sehemu hiyo. Sasa baada ya kuyasema hayo, nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Aweso pamoja na naibu wake katibu mkuu na watendaji wote katika wizara hii. Na hapa naungana na waheshimiwa wabunge wote. Kila mbunge aliyesimama, hakuna ambaye hajampongeza Mheshimiwa Rais, hakuna ambaye hajampongeza Mheshimiwa Waziri. Hawa ni viongozi wazuri ambao walishika, aliyeshika Qur'ani, aliyeshika Biblia, anatekeleza yale ambayo aliyafanya katika kiapo chake. Baada ya kusema hayo, nikushukuru tena katika jimbo langu la Mchinga. Jimbo langu la Mchinga limetengewa pesa takriban ya zaidi ya bilioni 2 kwenye maeneo yafuatayo: Mputwa milioni 492, Kilangala A na B milioni 340, Milola milioni 496, Matimba milioni 250, Nangaru 58 milioni 322,000, Mkwajuni halikadhalika kama ilivyotaja pale Nangaru, Mipingo milioni 400. Watu wa Mchinga wanakusubiri, wanasema huyu kijana, wanake wanakuita kijana mtoto, tunamhitaji aje kwetu, hatuna cha kumpa. Hivi hapa tengeneza muda ili tuende wale wakakushukuru. Hata mimi mbunge wao hawajaniambia wanachotaka kukufanyia, pamoja na naibu waziri wake tunawashukuru sana, pamoja na miradi hii mipya ambayo umetupatia. Kuna ule mradi ambao unatokea kule Ng'apa unakuja mpaka Mitwero, hatimaye unaenda kwenye jimbo la Mchinga. Kazi iliyofanyika ni kubwa na kazi iliyofanyika ni mzuri, na mkandarasi anafanya kazi nzuri.
Mimi hapa sitasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ukisha mnyonga haki utampa saa ngapi? Hautaweza kumpa hiyo haki. Tumuombee aendelee kufanya hizi kazi ambazo wanamchinga wamemtuma na Watanzania wamemtuma. Kufanikiwa kwa Mchinga ni kufanikiwa kwa Tanzania yetu. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema tulipewa bilioni 12. Mpaka sasa tumepokea takriban bilioni 7.7. Bado bilioni 4.7. Mradi ilibidi uishe mwezi Mei. Mradi haujaisha. Tunachoomba, tunachoshauri, hizi pesa ambazo zimebaki tunaomba zipelekwe haraka. Wanamchinga wana imani sana na wewe, wanamchinga wana imani sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wakati wanachimba mitaro kuweka yale mabomba hakuna aliyeamini, kwa sababu miaka mingi imepita Mchinga bila kuona ile koki ya kufungulia maji. Sasa hapo umeona kumesimama simama. Tunaomba jitahidi kadri inavyowezekana tumalize hizi bilioni 4.7. Lakini sambamba na hilo, huu mradi ulikuwa wa awamu mbili. Hizi hapa, hizi. Awamu mbili. Awamu ya kwanza ni bilioni 12.4 na awamu ya pili ni bilioni 22.9. Wakati tunamaliza huu, tuangalie awamu ile ya pili. Kwa nini tunazungumzia awamu ya pili? Ndani ya awamu ya pili mradi huu utanufaisha maeneo mengi kama yafuatayo. Kuna Kijiweni, kuna Mnang'ole, kuna Mvuleni A na B, kuna Dimba, kuna Kilolambwani, kuna Malo. Lakini kwa sababu mradi huu unapita mjini, kwenye mji kutokea Lindi kuelekea Dar es Salaam, njiani mle kuna vijiji navyo vitanufaika na mradi huu. Kwa kuwa wewe ni msikivu, serikali yetu ni sikivu, naomba hili muliweke kwenye agenda, kuliweka kwenye agenda ina maana kwamba liwekwe kwenye utaratibu. Wakati tunamalizia fezi ya kwanza, tutaingia fezi ya pili. Sasa leo nilikuwa nataka niseme hayo, nikushukuru, nikupongeze, na hizi pongezi unazopewa ni za haki na unastahiki kupewa pongezi hizi. Lakini msione vinaelea, mjue vimefanya nini? Vimeundwa. Na waundaji ni nani? Sisi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila kuyapitisha haya, hayo mengine hayawezi kufanyika. Bila Mheshimiwa Rais kutafuta hizo pesa, mengine hayawezi kufanyika. Lakini atafanyikaje? Anayesimamia, mwenyekiti pale ni nani? Ni Mheshimiwa Tulia Ackson. Anafanya kazi kubwa na nzuri. Tunakutakia kila la heri na afya njema. Mwenyezi Mungu akubariki sana, akisaidiwa na msimamizi anayesimamia bunge ambaye si mwingine bali ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante. Asante sana.